Kwa muda sasa taasisi imeendelea kujipambanua kwa kufanya vizuri. Lakini pia ukiona hivyo kwamba sasa kila Mtanzania mwenye mtoto wa kusoma kati ya kidato cha kwanza mpaka cha sita anatamani mtoto wake aje Kisimiri. Kwa hiyo pressure ni kubwa ya watu kuomba nafasi Kisimiri. Na wakati mwingine watumia mpaka rushwa. Na bahati mbaya kuna watu wengine ambao sio waadilifu, wanapokea, wanawalaghai wazazi na wakati mwingine wanashindwa kupata nafasi. Kwa kuwa mimi kama mkuu wa taasisi, rushwa kwangu ni mwiko. Kwa kuwa wako wa Tanzania, wewe ukiniambia unaweza kunipa soda, wako wa Tanzania soda hiyo hawezi kuitoa, lakini wanatamani watoto wao wasome kwenye shule ambayo inafanya vizuri. Tukipokea soda, wale ambao hawana uwezo wa kutoa soda nani atawasaidia? Kwa hiyo rai yangu, naomba nitoe rai tu kwamba waiache shule iwe ni shule ya watu wote. Iwe ni kimbilio kwamba mtoto wa tajiri atasoma, mtoto wa maskini atasoma, mtoto wa mkulima atasoma, mtoto wa mfugaji atasoma, na mtu yoyote yule bila kujali kwamba hali yake ya kiuchumi. Ili mradi tu kuwe na fursa ya nafasi. Na nafasi hizi hazitolewi kwa upendeleo. Isipokuwa tunaloangalia kubwa ni wanafunzi wa kike wanaotoka kwenye jamii za wafugaji. Wale tunawapa kipaumbele cha kwanza kukaa shuleni, na wako ambao wamekaa hapa miaka 4 bila kwenda nyumbani. Kwa maana wakienda nyumbani wataolewa. Kwa hiyo wale ndio kimbilio, shule inakuwa ni kimbilio. Wale tutawalinda kwa gharama yoyote.
Okay, ni rushwa aina gani hasa wamekuwa wakiitoa?
Ziko nyingi, wanatoa fedha, wengine wanaleta vitu vya thamani na nini, lakini wanarudi navyo. Wanarudi navyo kwa kuwa sipokei. Na ukiona umepokea pokea hivi tayari utaendelea kwanza kuichafua serikali. Kwa kuwa sisi ni viongozi kwa taasisi ya serikali. Kupokea hivi vitu vinaichafua serikali. Hatuko tayari kuona hilo likitokea.
Pesa kiasi gani imeshawahi kuletwa hapa mwanafunzi aweze kuingia hapa?
Wanaleta nyingi sana, nyingi. Kuna watu wanaleta milioni, milioni na nusu, wanaleta vitu vya thamani kama Tanzanite, kila kitu kabisa.
Ukaletewa Tanzanite kabisa.
Nani?
Sio kwamba uliletewa kopi kweli.
Hapana.
Ni Tanzanite.
Na imeletwa na mtu ambaye ukimuona kama wewe nenda nayo, kama nafasi utapata, utapata bure, lakini sio kwa namna hii.
Ilikuwa ni kiasi gani? Ulivyoliangalia kama gramu ngapi hivi?
Kunionyesha na nini, nikamwambia hapana, wewe nenda nayo tu. Kwa hata kuhangaika nayo sikuwa na muda mrefu wa kuhangaika nayo.
Kwa aliona kuliko alete fedha akaamua kuleta Tanzanite.
Maana nafikiri alipata taarifa akaona sasa huu jamaa apokee hii fedha, hebu tupeleke na hii labda itapokelewa.
Alishawahi kuja mara ya kwanza kuletea fedha ukakataa, ama ni kwamba alipata taarifa tu kwa watu kwamba upokee fedha?
Nafikiri alipata taarifa kwa sababu alifika hapa kama mara tatu hivi. Mara kwanza kunikuta, alikuta makamu, akaomba akutana na mkuu wa shule. Sasa alipokutana naye basi nikamwambia kimsingi siwezi kuhakikishia, na kwa kweli siwezi kumhakikishia mtu anapata nafasi. Kwa mfano watu wote waliokuja kabla ya juzi niliwaambia siwezi kuhakikishia nafasi. Hata sasa bado tutaangalia wanafunzi wanavyoripoti. Kukiwa na nafasi tutawapa Tanzania, ni shule yao. Lakini kama mna nafasi watupe fursa pia ya kuambia kuna nafasi bila uoga. Unajua ukishachukua kitu cha mtu hata kumwambia mna nafasi unajua inakuwa ngumu.
Sahihi kabisa.
Lakini mimi namwambia mtu kwa kinywa kipana kabisa kwamba ndugu yangu, jaribu wakati mwingine, kwa sasa hatuna nafasi. Kwa sababu sijachukua chochote cha. Lakini kama umechukua chukua hivi sasa naweza kuambia hebu jaribu kijayo, usifanye mwezi ujao. Hii vitu vya zamani sana. Na nashukuru sana pia Rais kukemea rushwa na kupambana nayo kwa dhati.
Okay, pengine hujawahi kuwaripoti sehemu yoyote kwamba ni watu ambao wanataka kushawishi kwa namna moja au nyingine?
Sasa unajua shida moja, ukishakataa ukimripoti na maana tayari hauna ushahidi. Sasa ndio maana ukishakataa unaachana naye na rudi na vitu vyake na hela yake, basi maisha yanaendelea. Nitoe tu rai kwamba nafasi zinapatikana bure kama zipo, na hatuchukui chochote. Gharama yake yeye ni kuja tu kuomba, na hata akipiga simu anajibiwa na anapata majibu na anapata nafasi. Wako wanaomba wa mbali kabisa anapata nafasi kwa simu, lakini kuleta vitu hapana, hilo wasahau. Yaani wakihisi kwamba wana vitu ambavyo vina wawashawasha kidogo hivi, waje wajenge. Yaani waje waseme sasa sisi tumepata nafasi tunaomba tujenge darasa. Sawa, unaisaidia serikali.
Kuboresha miundombinu, lakini ukisema nadhani muonge mkuu wa shule, hapana.
Hivi ikiwepo nafasi, ni mwanafunzi wa aina gani anapaswa kuja hapa?
Wanafunzi wote ambao wamechaguliwa, lakini sasa tunaangalia pia, kwa mfano wewe na timu yako, let's say wewe ndio mfadhili au timu ya Simba ni ya kwako, ili uchukue vikombe unafanyaje? Unasajili wachezaji wa kimataifa. Kwa hiyo pamoja na kwamba tumepangiwa wanafunzi na serikali ili tupate wa kuwapa changamoto, tunaambia basi angalau anafanya fanya vizuri kidogo darasani, ili tukimchukua aje atusaidie kutupa changamoto kwa wale ambao tupangiwa kata hii. Sasa unaenda kumchukua mtu labda Dar es Salaam ana sifa sawa sawa na wakwetu hapa, sasa itakuwa labda tu iwe kuna sababu. Ikitokea kuna shida ya msingi kwamba labda mtoto alishawishiwa kuolewa au kama mazingira ataolewa, huyo tunamchukua, yeah, bila kuangalia kigezo chochote cha ufaulu wala nini.